Dozen Selection.
Lord, nilikuwa nasema nitakuuliza hili swali.
Yeah.
Hivi washikaji ambao wana umri mkubwa ambao bado hawajabalee wakoje?
Hawana mfano sign moja ama tabia moja, zinakuwa ni tofauti tofauti, lakini kubwa ni kujielewa, kutambua majukumu yako na kuyatimiza kikamilifu popote unapoweza. Usio unaweza kufanya hiki katika majukumu yako na usifanye, na maana hauelewi umuhimu wake ama umuhimu wako katika jamii ama umuhimu wa lile jambo katika jamii. Kwa hiyo kubalee sio umri, ndo tunachomaanisha. Kubalee ni kupevuka kifikra, kupevuka, kuwa huru kifikra, kuweza kufikiria nje ya boksi, kuweza kutimiza majukumu yako kama ulivyobarikiwa na Mungu, ama kama professional yako ilivyo, ama kama umri wako ulivyo.
Yeah.
Yeah.
I got you. Njoo kama nilivyokuambia mwanzo, mdundo wa hii ngoma ni something, yani ni kitu, yani kwa kifupi.
Yeah, of course.
Ni kina nani wameshiriki kwenye production?
Production ni nzito kidogo. Nadhani moja kati ya ngoma ambazo zimefanyika, zimepigwa Mande beat na maproducer wengi ni hii hapa. Kuna John Maundi. Kwa watu wanaofuatilia muziki wa Tanzania wanamjua John Maundi. Alafu kuna Taita. Taita hasa ndo nafikiri ameplay part kubwa kidogo kwenye hii beat, na kama ukisikia beat ni drill, kuna drill ndani.
Yeah.
Alafu kuna DJ Tito. DJ Tito huyu yeye ni waga anatengeneza singeli, ni yule anafanya productions za kina Sholo Mwamba, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tulimuita studio na kuna ukisikiliza unaona hiyo kuna hiyo fusion fulani hivi ya singeli, alafu kuna drill hapo ndani.
Na kuremind tu ni kwamba ilitokea pia kwenye project yetu iliyopita.
Iliyopita ya Waoshe.
Waoshe. Kwa hiyo sound zinaendelea.
Na tunachojaribu kukifanya ni ku make sure kwamba tunafanya kitu chetu, lakini tunapata pia sound yetu pia ya nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu imekuwa kuna ni hicho kitu ambacho tunakitafuta muda mrefu.
Bongo Fusion.
So definitely ukisikia huo mziki uko sehemu yote ile duniani utasikia there's a drill here, lakini there's something else.
Yeah.
Yeah, unajua sasa utakapokitafuta kile utatafuta weusi afu utatafuta Tanzania.
Yeah, hamko kwenye kamati ya watu ambao wanahusika kwenye kutengeneza mdundo, labda, lakini mngeweza kutoa labda maoni wakayasikia.
Wanatusikia lakini
Do you think tutapata kile ambacho tunakitafuta?
to me, mara nyingi sana nimekuwa nikifikiria kwamba singeli inaweza ikaleta vitu vingi ndani yake. Yaani through singeli unaweza ukapita ukatokea kwenye mdumange ukaufuse kidogo ukatia kama ka afro pop. Singeli inaweza kuingia kokote pale tukifanya vizuri.
Kwangu mimi Dozen, sound haijawahi kutafutwaga vile dunia nzima.
Wewe unaona hivi? Yeah. Yes.
Haijawahi sound itafutwa hivyo.
Saundi inapatikana kwa kutokana na jinsi mnavyofanya kazi kwa wingi. Yaani kwamba watu tu waanze sasa tabia ya kufanya aina ya midundo ambayo inakuwa na vionjo, sababu tuna makabila mengi sana. Kweli.